Aina za watu ambao kwamba wanakaa na malaika. Aina ya kwanza ni nyinyi ambao kwamba mmekuja kuhudhuria katika khutba kama vile hii ya Jumaa. Watu ambao kwamba wanakaa ni malaika, watu ambao kwamba wanakaa na malaika ni wale ambao kwamba yahdhuruna fil masajid liistima'i alkhutba, wanaohudhuria misikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba. Hii ni daa adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni nidaa adhima. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, pale mtapoitwa yawm al-jum'ah kwa ajili ya khutba, kwa ajili ya sala ya Jum'ah, fas'au ila dhikrillah, fanyeni upesi kwenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wadharu al-bay', wateni biashara, biashara yenu keni kando. Saa hii nendeni katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya Jumaa. Sasa hawa waja ambao huhudhuria salatul Jumaa wanakaa na malaika. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ightasala ghusla janabatin wa raha fakaannama qarraba badanatan, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya fakaannama qarraba baqaratan, wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha fakaannama qarraba kabshan aqrana, wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'a fakaannama qarraba dajajatan, ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام جلست الملائكة يستمعون الذكر. Yoyote ambaye kwamba atakoga siku ya Ijumaa akajisafisha kisha akaenda msikitini akiwahi saa ya kwanza, ni kana kwamba ametoa sadaka ya ngamia kwa kule kuwahi kwake msikitini. Na yule ambaye kwamba atakwenda taa ya pili ni kana kwamba mfanya kujikurubisha kwa Allah kwa kutoa ng'ombe sadaka liajli Allah. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya tatu ni kana kwamba ametoa kondoo mwenye mapembe kabshan. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya nne ni kana kwamba ametoa kuku zawadi na hadia na sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya tano ni kana kwamba ametoa yai. Fa idha kharaja al-imam, imamu akiingia msikitini kwa lengo la khutba, malaika huketi chini wakisikiliza khutba. Falidhalik, hapa saa hii kuna malaika wanketi na sisi wasikiliza khutba kama vile hii. Kwa hani maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lidhalik, kama wataka kuwa ni jalisul malaika, mtu ambaye kwamba wakana malaika, badir badir, fanya haraka alhudhuru fi musalla aljum'a, kuhudhuria katika visala vya aljum'a, na kisha ukuwe wa kwanza, sababu kuna fadhila. Wale malaika usimama mlangoni wakiandika kila ambaye kwamba anaingia. Akiingia imam, akiingia khatib, hufunika suhufa zao, kisha wakaketi chini kusikiliza khutba. Falidhalika, wewe ambao utakuja khatibu akiwa azungumza, unakosa fadhila ya kuandikwa jina lako na malaika, kwamba wale watu ambao kwamba waliwahi katika salatu aljumaa. Ndio maana ni dau thani ya Jumaa, haramu mtu kufanya biashara. Yafaa watu wakimbilie katika nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay'. Usiwe na jambo lolote la kufanya pale unaposikia hayya ala salah, hayya ala al-falah kwa ajili ya salatu al-jum'a.